Wengineko, waajiriwa 12 wa polisi wamefikishwa mahakamani wakikabiliwa na mashtaka ya kughushi vyeti vya mitihani ya KCSE ili kujipatia ajira katika huduma ya kitaifa ya polisi. Washukiwa hao walifikishwa mbele ya hakimu Paul Mutai katika mahakama ya Milimani hapa Nairobi, ambapo upande wa mashtaka ulidai kuwa waliwasilisha vyeti bandia ambavyo vilibadilishwa vya KCSE kwa afisa mmoja Peter Kiplagat Maungu anayehusika na uratibu na ufadhili katika chuo cha mafunzo ya polisi ya utawala kilichoko Embakasi hapa Nairobi. Mahakama iliagiza kila mmoja wao kuachiliwa kwa dhamana ya shilingi 500,000 na wadhamini wawili au kwa njia mbadala kulipa dhamana ya pesa taslimu.
2234 in the name of Wanja with intent to fraudulently secure employment.
It's a constitutional right. The accused may be released on a surety bond of Kenya shillings 500,000. In the alternative, cash bail of 200,000 with two conduct persons. 27th of April, mentioned for pre-trial.
Mwisho wa taarifa zetu, lakini kumbuka mtazamaji, tunaendelea kufuatilia taarifa za yale yanayojiri.